Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo imechezwa michezo mitatu tofauti tofauti na viwanja tofauti tofauti. So mara baada ya michezo hiyo ambayo imechezwa hii leo Novemba 20, 2021, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania unasoma hivi. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo sita, wamejikusanyia pointi 16 na jumla ya magoli 8. Timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo sita na jumla ya pointi 14 wakiwa wamefunga mabao 5. Na timu ya tatu ni Mbeya City FC, wamecheza michezo sita, wamefunga mabao 3 na wana jumla ya pointi 10. Timu ya nne ni Polisi Tanzania FC, wamecheza michezo sita na jumla ya pointi 10 wakiwa wamefunga mabao 2. Na timu ya tano ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo mitano, wana pointi 10, wamefunga mabao 2. Timu ya sita ni Kagera Sugar FC, wamecheza michezo sita na wamejikusanyia pointi 8, hawana bao kwa kutofautiana kufunga na kufungwa. Timu ya saba ni Mbeya Kwanza FC, wamecheza michezo sita, wana jumla ya mabao, hawana bao lakini wana jumla ya pointi 7. Yes. Lakini pia timu ya nane ni Coastal Union FC, wamecheza michezo sita, hawajafunga bao, yes, wana jumla ya pointi 7, yani hawana bao ni kwa sababu ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya tisa ni Azam FC, wamecheza michezo mitano na wana jumla ya point 7. Timu ya 10 ni Biashara United FC, wamecheza michezo mitano na jumla ya point 6. Timu ya 11 ni Namungo FC, wamecheza michezo sita, wana jumla ya point 6. Lakini pia timu ya 12 ni Ruvu Shooting FC, wamecheza michezo sita, wana jumla ya point 6. Timu zinalingana pointi, lakini tofauti ya nafasi ni kwa sababu ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 13 ni Geita Gold FC, wamecheza michezo sita, wana jumla ya point 5. Timu ya 14 ni Tanzania Prison Sports Club, wamecheza michezo sita, wana jumla ya point 5. Lakini pia timu ya 15 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo sita, wana jumla ya pointi 2. Na timu ambayo iko mkiani mara baada ya michezo mitatu yote ya hii leo ni timu ya KMC FC wakiwa wa 16, wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 2. Yes, huo ndo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania kwa michezo iliyochezwa hii leo, michezo mitatu. Je, kupitia msimamo huo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.